بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد عليكم حمد الله تبارك وتعالى kumtekeleza sala salatu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu leo katika usiku wa mwezi 4 wa Dhulqaida, usiku wa mwezi 4 Dhulqaida, yani usiku kwa mkia Ijumaa. Qala, anasema tunaendelea kitabu chetu katika usulu sharh usulu thalatha, na leo tunaangalia katika maneno ya Imam Shafii katika mambo ya subira tuliokuwa tunayasoma haya, kuhusiana katika subira, kuhusiana katika kuifuata haki na subira na kumwamini Allah. Tumesema mambo manne mtu akiwa nayo ndo atakuwa yeye ameepukana katika watu wapata hasara. Kwanza yani kupigana nafsi yake juu ya kujifundisha uongofu na dini ya haki, kwani hakuna ufaulu katika umati huu isipokuwa kwa nafsi hiyo, isipokuwa kwa mambo hayo, kama alivyosema Ibn Qayyim katika mambo manne. Lakini leo tunasema katika Imam Shafii, na nikazungumzia suratul Asr hii. Qala Shafi'i rahimahullah ta'ala, AMESEMA Imam Shafi'i Allah amrehemu, anasema lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi, lau kama asingeteremsha Allah hoja yoyote juu ya viumbe vyake, illa hadhihi sura, isipokuwa sura hii, yani suratul Asr hii, anasema lakafathum, basi ingeliwatosheleza kwa yale yaliyomo ndani yake tu. Yani kuna mambo ya kuhusiana katika kwanza kumwamini Allah, halafu kuhusiana katika jambo la kuifuata haki na kuhusiana katika jambo la subra, kwa sababu yote yanahitaji subra. Haya yote kumfuata sheria za Allah na kumwamini na kufuata sheria zake baada ya kumwamini na kuifuata haki, ya yote yanahitaji subra, na kulingania watu katika haki yanahitaji subra. Kwa hiyo anasema Imam Shafi rahimahullah ta'ala, anasema lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi, lau kama asingeteremsha kabisa Allah, asingeteremsha Allah aya na ni dalili yote, hoja yote ile juu ya viumbe vyake, illa hadhihi sura, isipokuwa sura hii tu, suratul Asri, lakafathum, basi ingewatosha. Waqala Imam al-Bukhari, na AMESEMA Imam Bukhari rahimahullah ta'ala, babu al-ilmi qabla al-qawli wal-amal, ameweka mlango kwanza ilmu kabla ya kuzungumza na kabla ya kufanya vitendo. Kwanza ilmu. Hutakiwi mtu uzungumze masala hasa ya dini wala ufanye masala ya dini isipokuwa kwanza uwe na ilmu, upate ilmu mwanzo. Na wasema alilmu qabla alqawli wal amal, ilmu kwanza kabla ya kauli na kabla ya kufanya amal. Kwa dalil, na dalili ya hii aya, maneno hayo aliyosema Imam Bukhari ni qauluhu ta'ala, kauli yake Allah ta'ala aliposema fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbik, nataka msamaha kwa madhambi yako. Suratu Muhammad ya 19. Kwa hiyo Allah tabaraka taala fabada bil ilmi qabla alqawli wal amal, ameanza kwanza ilmu kabla ya kauli na amal. Kabla ya kauli na amal, kwanza ilmu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. La ilaha ni kauli hiyo, na hii kwanza ilmu, lakini illa Allah, isipokuwa Allah, manake hapo unatakiwa ufanye amali, ufanye vitendo vya kumwabudu huyo Allah mwenyewe, kwa maana anastahili ibada. Kwa hiyo hapa Imam Bukhari katika hivi kwamba alilmu qabla, babu alilmi qabla alqawli wal amal, mlango unaozungumzia swala ya ilmu, unaohimiza kwanza swala ya ilmu kabla ya kauli wal amal, kabla ya kusema maneno na kufanya vitendo. Ndio dalili ametolea katika aya hiyo. Fa'lamu annahu la ilaha, basi jua kwamba hakika yake la ilaha, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki illa isipokuwa Allah.
Wastaghfir lidhambika, nataka msamaha kwa dhambi zako. Sharh anasema Shafi'i huwa Abu Abdullah Muhammad ibn Idrisa ibn al-Abbas, ni baba yake Abdullah na jina lake ni Muhammad ibn Idrisa ibn al-Abbas ibn Uthman ibn Shafi' al-Hashimi al-Qurashi, ibn Shafi' al-Hashimi al-Qurashi. Wulida Ghazatun, amezaliwa katika mji wa Ghaza sana mwaka 150 Hijiria, mwaka 150 Hijiria. Watufia bimisri, na amekufa Misri sana 204, mwaka 204. Utapiga utapima kaishi miaka mingapi? 150 mpaka 204 anakufa. Ina maana kazi kaishi zaidi ya miaka kama miaka 54. Wa huwa ahadu al-a'immati al-arba'a, na yeye Imam Shafi'i ni mmoja katika wale viongozi wanne, maimamu wanne. Ala al-jami'i rahmatullahi ta'ala, ala al-jami'i rahmatullahi ta'ala, juu ya wote Allah au rehemu wote, rehema za Allah juu ya wote hao. Kwa hiyo huyu ni Imam Shafi'i ambayo amesema lau ma anzala Allahu hujjata ala khalqihi illa hadhihi surat lakafathum, ni huyo. Kauluhu, kauli yake aliposema lakafathum, hapo aliposema Imam Shafi'i lakafathum, muraduhu rahimahullah ta'ala, mkusudio yake rahimahullah ta'ala, anna hadhihi suratu kafiya lilkhalqi fi lhathi ala tamassuki bidini llahi, yenye kutosha. Anasema kafia lilkhalqi, yani hadhihi sura, sura hii kafia lilkhalqi, yenye kuwatosha viumbe, fi lhathi ala tamassuki bidini llahi, juu ya mahimizo ya katika kushikamana na dini ya Allah. Ilitosha hii kwa sababu kuamrishana kwanza kumwamini Allah, halafu kuhusiana na mambo ya haki na sikusubira, hayo tayari ishatosha mahimizo ya kukamatana na dini ya Allah, kwa sababu hiyo ni dini ya Allah, hiyo nakumatana nayo. Kwa hiyo sura hii anasema ingeliwa muradi wake kwamba hadhihi surati kafia lilkhalqi, ni yenye kuwatosha viumbe, fi hathi ala tawassuki bidini llahi, kushikamana na dini ya Allah, bil imani, kwa kumwamini, wal amali salih, na kufanya amali njema pia, wa da'watu ila Allah, na kuwaita watu kwenda kwa Allah, yani kuwalingania watu na kuwaita watu kwenda kwa Allah, wasabru ala dhalik, na kusubiri juu ya haya yote, anahitaji subira kwa sababu hayo. Walaisa muraduhu anna hadhihi suratun kafiya lilkhalqi fi jamii shara'i'a, sio makusudi yake kwamba sura hii ni yenye kutosha kwa viumbe katika sheria zote. Hakukusudia hivyo kwamba sheria zote ziko hapa, isipokuwa ilikuwa imetosha hii kwa sababu ya kuhimizana tu watu katika kushikamana na dini ya Allah, kama kushikamana kumwamini Allah, kwa kufanya amali njema na kuwalingania watu kwenda katika hilo na kuwa na subira juu ya haya yote. Na darsa yetu insha Allah taala itaishia hapa leo. Bado maelezo yake yanaendelea kuendelea Imam Shafi'i rahimahullah taala katika maelezo, kwa sababu kasema kaongea mengi. Kwa hiyo Sheikh Ibn Uthaymeen anasherehesha haya maneno. Kwa hiyo insha Allah, lakini darsa yetu itaishia hapa leo biidhnillah tabaraka taala, mpaka katika darsa inayofuata tutaendelea mbele katika kauli yake hapo aliposema qawluhu ma anzala Allahu law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi surah kafatuhum. Hiyo tutakuja kuiona insha Allah katika darsa inayofuata. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.